Nakujua na najua Ikangalombo.
Ndiyo, Ikangalombo yupo Yanga pale, mambo yote ipo sawa.
Okay.
Yeah.
Lakini vipi toka ameshatua watu wanataka kufahamu shida, kwa nini achezi?
Kwa nini acheze? Aha. Sasa anaanza kucheza kitu ambacho nakwambia ishike vizuri, anaanza kucheza next week.
Kabla ya kucheza huku, shida kabla ya hapo ilikuwa ni nini?
Shida ni Kinshasa, mimi nimetokea Kinshasa, lakini hiyo Kinshasa nimetokea kwa sababu hata mji wa Kinshasa yani watu walifanya nani, yani watu walitembea,
Kutembea vipi manake?
yani watu population walitoka nje ili mambo ambayo zinapita kule Goma waziache.
Bahati nzuri sana wakati wa usiku huu nimekutana na meneja wa Jonathan Ikangalombo, meneja ambaye ndio kasababisha mpango mzima Ikangalombo akatua ndani ya klabu ya Yanga kutoka pale AS Vita. Bwana, mambo vipi?
Ah, poa poa, poa vizuri.
Uko vizuri? Hebu isogeze maiki mdomoni hapo ili isikike vizuri.
Ah, mic yako. Okay.
Mambo yanaenda lakini naona ndo unaingia sasa hivi bwana.
Ya mambo yanaenda. Ya ndo nimefika, yani nimechoka sana,
Pole kwa safari.
sijui utaniacha hata nikapumzike. Ah, nimechoka sana rafiki.
Acha bwana. Vipi lakini safari ya Kongo, naona mmepitia mpaka Nairobi na nini?
Ya, safari imepita vizuri tu, nashukuru Mungu, imepita sawa.
Changamoto vipi?
Ya changamoto tu, si unajua ukiwa unasafiri kwenye ndege nini, yani mtu anakuwaga na stress yani, lakini unajua kuna Mungu, Mungu yupo na sisi, yani kila kitu kimepita sawa.
Yaani stress kwenye ndege zilikuwa ni nini haswa?
Yani stress kwenye ndege, yani hiyo ni usafiri, yani chombo yote ya usafiri, yani ukipanda tu mtu anakuwaga na stress nini, lakini nashukuru Mungu tumefika salama.
Wakati unashuka, najua umetoka Kongo, vipi hali ya huko Kongo mpaka dakika hii?
Ya hali ya Kongo iko sawa, nimeacha kabisa, iko sawa. Unaona mpaka natoka hivi na usema mbona joto sana, nimesikia hali iko sawa, na labda ka matatizo ambayo ilipita last week, lakini inaendelea pia mpaka sasa hivi, ila nadhani Mungu atasaidia tu.
Okay. Kwa ujumla tunaweza kusema kwamba manake jinsi ulivyokaa muda mrefu watu wakajua kwamba da, inawezekana imekuwa ngumu kutoka ndani ya Kongo.
Ah, ni kweli kwa sababu wali block airport, kulikuwa hakuna movement yoyote ya kutoka na kuingia muda kama ya wiki na nusu hivi.
Okay.
Toka last week wamefungua, imepita kama siku 2 au 3 hivi ndio wamefungua.
Lakini watu ambao wanataka kufahamu pia kuhusiana na Kongo, kwa sababu wewe pia umetoka huko, licha ya kwamba wewe upo sana kwenye michezo, lakini haya mambo ya kijamii ya kila mmoja. Ni sehemu gani ambapo pengine kuna changamoto?
Ni Goma, ni Goma ya, ni Goma.
Ni Goma. Sehemu nyingine lakini ya Kongo koje?
Na sehemu nyingine kuna amani kama Kinshasa. Mimi nimetokea Kinshasa, lakini hiyo Kinshasa nimetokea kwa sababu hata mji wa Kinshasa yani watu walifanya nani, yani watu walitembea,
Kutembea vipi manake?
yani watu population walitoka nje ili mambo ambayo zinapita kule Goma waziache. Uliona watu walienda mpaka ubalozi wa Ubelgiji, ubalozi wa Marekani, ubalozi wa Ufaransa, ubalozi wa Rwanda, yani wameenda pale, wameharibu, wamewatoa kila kitu, sababu watu walikuwa na hasira.
Kwa hata pale Kinshasa penyewe.
Kinshasa penyewe ndo fujo sasa ndo ilipita sana. Masasi nilipiga huku Goma, lakini huku yani watu walikuwa hawataki.
Shida ni nini kinachoendelea pale manake?
Mambo ya siasa hayo, mimi
Sio ya kuzungumzia.
sio mwanasiasa mimi, sijawahi kufanya siasa, lakini tunafuatilia tu mdogo mdogo, lakini inatuhusu kama Wakongomani, lakini watu ambao wanavyojua undani kabisa ni wanasiasa.
Lakini Bila shaka kuna maombi inatakiwa kuombea sasa hali ikae sawa sawa.
Ya,
Vipi lakini kwa wale ambao wanazunguka maeneo ya pale, pengine kuna kitu ambacho kina Changamoto ni nini hasa kinachoendelea?
Changamoto ipo kwa sababu mpaka dakika hii Wanyarwanda hawajatoka Kongo, wanapigana tu kisa wauwe tu Wakongomani, kisa wana mali zao nyingi. Ni Mungu ndo alipenda hiyo vile, lakini Wanyarwanda wanataka kutuforce sasa vitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Tukiachana na mambo ya siasa haya, vipi kuhusiana na swala la ujio wako? Kuna mchezaji yoyote ambaye umekuja naye na wale ambao unasimamia hapa, vipi maendeleo yao pia?
Yeah, kwa mchezaji ambao nimeshangaa mpaka unaniambia meneja wa Ikangalombo, sijui umejuaje? Au ulijaribu kuingia ingia kati juu chini ujue kama kuna kitu gani?
Mimi ndo nakujua na najua Ikangalombo.
Ndiyo, Ikangalombo yupo Yanga pale, mambo yote ipo sawa.
Okay.
Yeah.
Lakini vipi toka ameshatua, watu wanataka kufahamu shida, kwa nini achezi?
Kwa nini acheze? Aha. Sasa anaanza kucheza kitu ambacho nakwambia ishike vizuri, anaanza kucheza next week.
Kabla ya kucheza huko, shida kabla ya hapo ilikuwa ni nini?
Shida ni yani, hamna hata shida yoyote. Yani kwa shida hamna shida yoyote, kila kitu tumeshamaliza, yani hamna shida yoyote.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni kwa mwalimu au shida ilikuwa ni kwake mwenyewe?
Sio kwa mwalimu, sio kwa nani, mchezaji alikuwa anaumwa kweli, ndio kucheza, anacheza, ana training, lakini ana ile nguvu ile ya kucheza na ana nguvu ile ya kuweka akili yake ikae sawa, lakini ameshakaa sasa, kwa sababu alifanya kama mwezi, nimefanya naye mwezi na mwezi Kongo.
Alionekana uwanjani ana train. Yani hayuko fiti. Okay. Okay.
Sasa alikuwa anatafuta kwanza arudi awe fit.
Ili awe fiti kwanza.
Sasa hivi ameshakuwa fit, muda wote utaweza ukamuona uwanjani.
Kwa mmeongea, lakini mmeongea yani kwamba bwana saizi niko fiti au mwalimu ndo kasema?
Yani sio mimi ndo nimesema kitu ambacho imetoka kwa wenye club.
Okay.
Yeah.
Matarajio yako sasa kama meneja wa Ikangalombo juu ya mchezaji huyo, najua Watanzania wanatamani sana kumuona, matarajio yako yakoje?
Watu wasubiri wa Tanzania, wana Yanga, subiri, mtaona Ikangalombo ni mchezaji mzuri, atawafurahisha sana.
Okay.
Atawafurahisha sana.
Katika yote, pole na safari. Najua tutakutafuta wakati mwingine tuweze kupiga story, tuweze kutuambia mambo mengine ambayo tulikuwa tuyafahamu, pengine kama kuna jambo umelisahau kulizungumza.
Sawa sawa sawa, hamna. Mungu akubariki.
Haya, poa.
Nilisahau kusema Mungu akubariki.
Haya, poa poa.